Yes, I wish your boy Vidi, videoboy.com, babake na J. Bwana, nipo na mtu mmoja fulani hivi anaitwa Mima, Malkia wa Singeli. Mima, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Mzima?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Sasa shemeji anaweza kweli, naona sasa hivi unanawili nini na nini vinywele vinini.
Sasa ongea nipe mimi mwenyewe niambie wewe umeweza.
Umeweza. Maana yake hamna mtu anayekuhudumia.
Nimeweza.
Mwanamke kujihudumia mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Bwana, nipo na Mima hapa. Nitamuuliza viswali vyangu vya uchokozi vingi sana na tutapiga story kuanzia moja mpaka mwisho. Mima, mziki wako wa Singeli unaongelea vipi zamani na sasa hivi?
Zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Kwa sababu mwanzo nilikuwa kwenye management, nilikuwa naambiwa fanya hivi fanya hivi, tofauti na sasa hivi niko mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ule ugumu na urahisi wake nauona.
Mm.
Pia akili inakuwa inachangamka, unajua kuna kitu fulani, unajua hapa kitu fulani kimekosekana, yani hivyo kwa unakuwa kuna akili fulani ya kiutu uzima.
Mm. Mm, okay. Na ningependa kujua kwamba sasa hivi ujue kipindi ambacho mziki wa Singeli unauanza, maximum wasanii wa Singeli wa kike mlikuwa kama wangapi? Mnahesabika? Ambao kabisa mlikuwa mnajipambania.
Walikuwepo. Shida wasanii wa kike wa Singeli huwaga wanakuja na kupotea.
Mm. Mm.
Tulikuwepo wachache lakini ndio hivyo, kuna muda unakuta mtu anatokea baadaye anapotea, ndio ipo hivyo.
Mm. Kipengele nakumbuka wasanii wa Singeli kama mlikuwa wawili, wewe pamoja na Snura, si ndio?
Ndio ambao tulikuwa tunasikika sana.
Nasikika sana.
Ndio.
Na tuongelee kitu kimoja ambacho nahisi kitakuwa ni gumzo sana upande wako wewe. Ilikuwa vipi wewe na management yako kutoka katika management au labda katika mkataba kuna labda mkataba uko umeisha au ilikuwa namna gani vipi?
Mkataba ulikuwa haujaisha.
Mm.
Ni mimi mwenyewe niliamua tu nikamwambia meneja, sasa hapa sasa inatosha. Niache nikapambane mwenyewe.
Okay.
Sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa naona ko hamna issue yoyote kubwa na ni mimi tu mwenyewe, vitu vingine sikutakaga kuviongelea.
Mm. Okay. Na kuna story ambayo ilikuwa inaenda sana viral mtandaoni.
Ndio maana. Ndio.
Bwana Mima akapotea kwa sababu ya mahusiano. Iko kitu kipo sahihi, kipo sahihi?
Hapana, sio kweli.
Hapana. Manake Mima bwana, Mima akipenda amependa bwana, kuna mtu akamshikilia kweli upo kichwani mwake hivi na hivi. Hilo swala bwana Halima naomba uleke sawa.
Mimi kweli nikiamua kupenda napenda, tena napenda sana.
Mm. Mm.
Lakini kuniambia mahusiano ndio yameniteka sana, uongo.
Okay.
Nimezungumza mara ya kwanza, nilikuwa nipo kwenye management.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kupangiwa, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Mm.
Sawa sawa na mtoto ambaye alikuwa kwa baba yake analelewa, afu baadaye akaanza kujitafutia yeye mwenyewe.
Mm.
Ndio hivyo tu.
Okay, na nikizungumzia muziki wako wa Singeli manake kwamba ukisema msanii wa Singeli wa kike ambaye anafanya vizuri mpaka kutoka zamani mpaka sasa hivi, hamna mtu ambaye anaweza kuzungumzia zaidi ya jina la Mima, au sio hivyo?
Ndio.
Kwamba nikiuliza swali moja ambalo la kiuzushi, ushakulia kuhusu mahusiano?
He.
Usiongope, ongea ukweli.
Siongopi, mbona niwahi?
Lazima nikuwahi.
Mimi kulia nimelia sana. Kwanza mimi ni mjinga wa kulia, sio tu kwenye mahusiano, hata ukinikwaza.
Mm.
Naweza nikakujibu nje lakini nikaingia ndani nikalia, hasira zangu zinaishaga hivyo. Nikimaliza hapo nikitoka nimetoka.
Unalikwepa swali langu. Kwenye mahusiano ushakulia?
Nimewahi.
Ushakufikiria kusema kwamba naacha muziki kwa sababu ya mahusiano?
Hapana.
Usifiche kitu, Halima.
Sifichi.
Mm.
Mimi sifichi. Yaani mimi niko hivi, niko tayari kuachana na mpenzi wangu sababu ya muziki, kwa sababu changamoto nakutana nao kubwa, watu ambao nakuwa nao kwenye mahusiano wengi huwa wananitaka niache muziki.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi huwa sitaki, ndio iko kitu ambacho kinafanyaga tugombane mara nyingi. Wao huwaga wanaleta wivu, kuna vitu vingine huwaga wanafikiria.
Okay. Mm.
Sasa mimi muziki upo kwenye damu, yani kama niliweza kupambana na wazazi wangu, mimi wazazi wangu walikuwa hawataki kabisa niimbe.
Mm. Mm.
Lakini tulipambana hivyo hivyo mpaka baadaye wakanielewa, mpaka sasa hivi wananisupport. Kwa hiyo wewe naye umenikuta kwenye maisha ya muziki.
Mm.
Kwa hiyo kama unanipenda nipende vivi nilivyo.
Mm. Why, yani kitu gani ambacho kikubwa sana huwezi kusahau ambacho kimekudisappoint katika muziki wako na kimekudisappoint katika mahusiano? Kitu kikubwa zaidi katika mahusiano ambacho huwezi kusahau, yani kilipungua asilimia fulani ukasema da, muziki wangu mbona unaenda kufa kwa sababu ya haya mahusiano. Kitu kikubwa sana katika mahusiano ambacho kishakuumiza ni kitu gani?
Mimi mahusiano yangu hajawahi kufanya muziki wangu ufe. Kwanza unielewe kitu hiko. Ila changamoto za kwenye mahusiano zipo.
Mm.
Nyingi ninazokutana nazo ndo kama nilizokuambia, wivu.
Mm. Mm.
Hivyo mtu hataki, labda sometimes una vibe, unajua ukiwa mwenyewe kuna muda unapata vibe, unaenda studio au producer tu ana vibe kapata beat kali, anakupigia simu labda saa 5 za usiku.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ibukia basi kuna beat kali naona hapa una fit hivyo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ukiwa unakaa na mtu Yani anaanza kulimit sasa, anaanza kuwekea vipengele, labda kwani umezoeana sana na Video Boy, au kwani umezoeana sana na Elisha, au kwani sasa umezoeana na Chunchu au Pacheco.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi mavitu waga siwezagi, kwa najichenga.
Ishakutokea siku moja umepigiwa simu saa 6 usiku au labda show ya ghafla, afu Mubebe akasema bwana naomba tuende wote kwenye show leo?
Twende wote kwenye show.
Eh.
Kwanza kwenye nikiwaga kwenye kazi waga mahusiano yangu yanakaa pembeni.
Mm.
Yaani mimi naongea ukweli, sijawahi kutoka na mpenzi wangu tunaenda kwenye show au nikamwambia hata siku moja, wala hata studio.
Usitufiche mimi. Mm. Mm. Studio. Mm.
Abaki nyumbani. Mimi kwa sababu kazini kwake simfuati na kwangu asinifati.
Mm. Mm.
Hivyo. La kama anataka kuja, labda mimi nimeenda kwenye show, kaja tu amekaa kama shabiki, tusichobokeane.
Okay. Mm.
Labda nikitoka kwenye kazi hivyo ruksa atajua mwenyewe.
Mm. Okay. Sawa. Unazungumzia vipi mziki wa Singeli zamani na sasa hivi, nikimaanisha kwamba mziki wa Singeli zamani inatambulika kwamba ulikuwa unaonekana kwamba mziki wa kiuni. Sasa hivi unauzungumzia vipi?
Sasa hivi mziki wa Singeli umekua, mziki wa Singeli ni msafi.
Mm. Mm.
Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapata changamoto. Nadhani mziki wa Singeli ulikuwa unaonekana wa kihuni kwa sababu mziki sio wa kihuni, ila sisi wanamziki ndio tulikuwa tumekaa kihuni, kwa sababu wengi walikuwa wanatokea mazingira ya uswahilini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna ule uswahili fulani walikuwa wanauleta, hiyo ndio nature yao. Kwa hiyo ule uswahili wao walikuwa wanauleta pia kwenye mziki.
Mm.
Kwa hiyo kuonekana ni mziki fulani hivi.
Mm.
Lakini siku zinavyozidi kwenda tunapata elimu, tunakutana na watu wakubwa wanatuelimisha, ona mziki unakuwa msafi, unakuwa msafi.
Mm.
Sasa hivi akina Diamond wanaimba, akina Zuchu, tumeona Harmonize, akina Mario.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kiufupi mziki wa Singeli ni yani umetuheshimisha.
Mm. Okay.
Yaani sasa hivi mtu unakuwa proud kusimama mbele za watu unasema mimi naimba Singeli, yani unajivunia.
Mm.
Tofauti na mwanzo unaonekana, he, udemu anaimba Singeli, mbona kama kakata kamba hivi.
Mm. Okay. Na hapa tunazungumzia sana mziki wako. Nikizungumzia mziki wa Singeli maana ya kwamba Mima uchoki yani uchoki, yani achoki kutoka mdomoni mwa Watanzania. Ni nyimbo gani ambayo ya kwako unasema bwana, hii nyimbo yangu toka nimeanza mziki mpaka leo haiwezi kufunika, yani haiwezi kutokea nyimbo kama hii, nyimbo gani?
Kwa kweli sijui. Ila kuna baadhi ya nyimbo watu waga wanazipenda sana. Kiufupi mimi naimba Singeli, lakini mimi sio mtu ambaye nakaaga nasikizaga nyimbo zangu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mimi sio shabiki wa mziki wangu yani.
Okay.
Mimi nikikaa sana nasikiza Bongo Flava nini, ndio vitu ambavyo napenda, nasikiza Bongo Flava.
Ukiambiwa utaje wasanii watatu ambao top 3 yako ambao wa Singeli ambao wao yani kichwani mwako wamekukaa sana, ambao hata nyimbo zao unaziimba unazipenda sana, wasanii watatu wasitokee vinanda.
Wasitokee vinanda.
Mm.
Kwa vinanda nitamtaja mmoja kwa sababu nimeanza kujuana naye kabla, ngoja, nimeanza kujuana naye kabla ya vinanda.
Sitaki umtaje. Ehe.
Yaani vinanda imetukuta tayari tuko pamoja.
Mm. Swali langu umelielewa. Sihitaji msanii atoke vinanda.
Nimelielewa. Sasa kwa sababu gani?
Hata kama before ushakuwa naye urafiki hivi na hivi na hivi.
Mimi hapa siongelei urafiki.
Mm.
Umesema niwataje wasanii ambao watatu hapo kwenye kichwa changu.
Lakini wasitokee vinanda.
Na nitakutajia kwa sababu sio kama wengine siwaelewi au siwasikilizi.
Mm.
Yaani mimi ni shabiki wa ngoma kali.
Mm. Mm.
Nikisikia singeli kali imeniingia kwenye kichwa, naenda na download.
Mm.
So mtu akwambia mwenzangu, labda msanii mwenzangu, nitumie nyimbo yako, naenda na download, nasikiliza, nikichoka nitafuta.
Mm. Ah, sawa. Umegea opportunity moja.
Ehe.
Msanii mmoja tu.
Haya. Msanii wa kwanza Elisha.
Mm. Mmoja tu hapo umefunika.
Huyo wa kwanza Elisha.
Mimi mmoja tu ushamuutaje. Sasa hao wengine wasitokee vinanda.
Okay, sawa.
Mm.
Elisha kwa sababu mimi nikimwangalia Elisha katika singeli huwaga namfananisha na Mario.
Mm. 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 Mm.
Nikimsikiza Elisha tangu ambaye namfahamu mimi tunaimba segeri pamoja, ni mtu ambaye yani anaimba ni singeli lakini anabadilika badilika. Utaona leo kaimba singeli kwenye vanga, kesho kaimba singeli kwenye ngoma za kindengereko, kesho kutwa kaimba singeli kwenye yani ni mtu wa kuchange sawa sawa.
Mm. Mm. Yaani kifupi Elisha ni mtu anabadilika badilika.
Anabadilika, he. Yaani sawa sawa unavyomwona Mario kuanzia nyimbo yake ya kwanza sijui da kugumu ilomtoa, usikiza na nyimbo zake za sasa hivi, yani ni mtu wa kubadilika badilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ana ladha fulani hivi tofauti tofauti, alafu ana vibe, alafu yani sio mtu wa si kwambiaje, sisi ambao tumepita katika ngoma za asili tuna kitu ambacho kinaitwa kwenye ngoma za asili ukiwa unaimba utakiwi yani kunong'ona, yani kulemba sauti.
Mm. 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 Mm.
Inabidi utoe sauti yako, yani punch natural.
Natural. Mm. Mm.
Iko kitu ndo Elisha anacho.
Mm.
Yaani ukimsikiza sauti yake unaisikia ile yenyewe.
Mm.
Sauti inatoka. Si unanielewa?
Mm. Mm.
Tofauti na ule mtu ambaye anaweza akaimba hapa, wewe mtu wa pale usimsikie. Elisha akiimba hapo, kikaa kule, unajua huyu Elisha anafanyeje?
Mm. Mm. Anaimba.
Elisha anaimba. Alafu sauti yake ukisikia tunajua Elisha.
Mm.
Ana sauti fulani hivi ya kipekee.
Okay.
Huyo ndo msanii wa kwanza.
Msanii wa pili ambaye atokee vinanda
Msanii wa pili ambaye atokea Vinanda ni Sholo. Ni Sholo Mwamba.
Sholo Mwamba. Kwa nini Sholo?
Kwa sababu Sholo, mimi sio mpenzi sana kusikiza nyimbo za Sholo.
Mm. Mm.
Si umenielewa?
Nakusikia?
Ila Sholo nikija kwenye upande wa stage, Sholo ni performer.
Mm.
Kwa hiyo nikikaa huwaga naangalia show zake asema huyu, unajua kuna msanii huyu msanii wa studio, yani anarekodi nyimbo kali lakini akishakuwa stejini, atengeneze, yani kwenye kurekodi pale yuko vizuri.
Mm. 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 Anatengenezwa. Mm. Mm.
Lakini akishakuwa stejini kucheza na kile kijiji chake inakuwa inamshinda ile vibe anakosa.
Mm. Okay.
Lakini Sholo ni mtu fulani, inawezekana asiwe na nyimbo kali mtaani, lakini akipanda jukwani balaa lake.
Mm. Bala na nusu.
Oya, so poa.
Mm. Msanii wa tatu wa mwisho.
Msanii wa tatu na wa mwisho.
Yaani wewe bwana wewe wa mwisho, maana yake hapo unasikilizwa, unaangaliwa, una wasanii, msanii wa mwisho kabisa funga kamba.
Sawa. Haina shida. Wote nawapenda kaka zangu, lakini msanii, yani hawa nawapa nafasi ya upendeleo.
Mm.
Wote wana kitu kizuri tofauti, lakini hawa ni wale umesema ni wataji watatu.
Watatu
Mwingine ni Dulla Makabila.
Dula.
Dulla Makabila naye mimi sio mpenzi wa kusikiza nyimbo zake sana.
Mm.
Ila ikitokea nyimbo yake ambayo imeenda sana huwaga naisikiliza, au nyimbo yake ambayo naipenda sana nitaisikiliza.
Taja nyimbo moja Dulla Makabila ambayo yani mpaka sasa hivi yani kichwani mwako haitoki.
Nyimbo za Dulla Makabila ambazo moja, Ujaulamba.
Moja. Mm. Ah, hujaulamba. Kwa hiyo hiyo kweli nyimbo. Hiyo kweli nyimbo.
Nampenda Dula kwa sababu Dula ni ana idea fulani hivi ambazo sisi wasanii wengine wa Singeli hatuwezi kuzifikiria yani.
Mm. Hamna.
Hatuwezi kuzifikiria.
Mm.
Yani idea ambazo anazifikiria Dula, yani sisi wasanii wa Singeli mara chache sana kukuta mtu kafanya aina hiyo idea.
Mm.
Ni idea fulani hivi ngumu ngumu yani.
Mm. Mm.
Yani mimi naweza nikaimba nyimbo ya mapenzi, lakini jinsi ninavyoimba mimi na atakavyokuja kuimba Dula vitu vili tofauti.
Mm. Dula ni tofauti mkubwa sana.
Mimi naweza nikaimba nyimbo labda nyimbo ya dhambi, lakini Dula kaja kuimba pita huku.
Okay.
Wengi washaimba ujue matukio ya dhambi si tu, lakini Dula ile idea yake, idea fulani ambayo msanii mwingine hawezi kuifikiria yani.
Kweli, kweli. Okay.
Huyo ndo Dula, sijamaliza.
Swala okay. Bado tupo kwa Dula wewe.
Bado namchambua Dula.
Bwana Dula, Dula twende kazi.
Bado namchambua Dula.
Mm.
Dula kingine katika wasanii wa Singeli, Dula ameweza fulani hivi kujibrand kwa asilimia fulani hivi.
Mm. Okay. Mm.
Hata ukiingia kwenye peji yake unaona huyu yes ni msanii.
Ana utofauti fulani.
Ana utofauti.
Mm.
Japo wengi, wengi wanasema Dula ameweza kujibrand.
Mm.
Japo kuna watu wengine wanasema Dula kwa sababu kaanza kupata 200 300, lakini si kweli. Yani Dula kwa sababu 200 300 wote tunapata, lakini yani Dula vitu vyake vimenyooka.
Mm.
Tofauti na sisi wasanii wengine wa Singeli, hata kama hatujajipata lakini kuna namna hivi tujitengeneze. Unajua mwenye nacho anaongezewa.
Mm. Mm.
Hata kama najua wengi tunatokea mazingira duni hivyo hivyo tunajitafuta.
Mm. Kweli. Kweli.
Lakini Dula yani kiukweli nimpongeze tu.
Mm.
Yani amejua kutuheshimisha. Hata ukiangalia akaunti yake, yani akaunti inavutia yani.
Okay.
Hivyo.
Na tukizungumzia muziki wa Dula mwenyewe nafahamu, yani kiufupi Dula ni mbunifu sana. Namfahamu vizuri sana. So nishashuhudia nyimbo nyingi sana face to face akiwa anaandika nyimbo, maana yake hahitaji idea yani ijirudie mara nyingi sana, muda mwingi sana. Anahitaji yani ile idea kwamba haija kutumika kwa mtu yote, mradi kwa hata kama mtu akimgea collab, basi yule msanii ambaye anagawa collaboration na Dula au Dula na, yani wanavyoshirikiana, yule msanii atatumia nyimbo nyingi sana, akili nyingi sana mpaka kumshawishi Dula. Tuende kwenye upande mwingine. Unazungumzia nini? Unazungumzia vipi mabifu ya watoto wa kike?
Watu wa kike kwa upande wa Singeli au kwa wote tu?
Mm. Vyote vyote, yani vyote, kila kitu.
Mabifu kuna muda mwingine anawapeleka mjini, lakini mabifu kuna muda mwingine yanapoteza, mnaonekana wapumbavu, hamjielewi, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Na unatumia lotion aina yote?
Lotion.
Mm.
Huwa anapaka.
Chubu, ninachozungumzia chubu ya kujichubua.
Hapana.
Hapana. Unazungumzia vipi wanawake ambao wanatumia chubu?
Waendelee kujichubua tu kama wameona wao ndo wanapendeza, au watu wanaokaa nao wanaona wanapendezewa, wakijichubua basi waendelee kujichubua.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Na unamzungumzia vipi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan?
Mama ameweza, amefanya mengi mazuri, mitano tena.
Mm. Mm. Mitano tena.
Ndio.
Na inakuwaga vipi mpaka msanii yani anakuwa kwamba bwana sasa hivi bwana mimi ningetaka kutoka, sasa nifanye kiki, yani skendo fulani. Unawazungumza vipi wasanii wa design hiyo, wazee wa kike?
Ndo kama nilivyosema, kiki pia inategemea. Hiyo kiki itakupandisha ama itakushusha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kuna kiki zingine ni upumbavu.
Mm.
Unaweza ukafanya kitu cha ajabu, matokeo yake baadaye ukashindwa kupewa hata show kutokana na kiki uliyoifanya. Je, kuna watu wanaweza kufanya chochote cha ajabu mradi tu aende mjini?
Ndio.
Kuna watu hapo hivyo si wameumbwaje au si wameumbwa Jumanne, sijaelewa.
Okay. Na je, Katika wasanii wa Singeli kuna mtu yote ambaye wa Singeli upande wa kike, kuna mtu yote ambaye una bifu naye?
Mimi kiufupi sina beef na mtu.
Wa kike, wa kiume?
Wa kike, wa kiume sina beef na mtu. Ila kuna wengine nasikia ndo wana beef na mimi. Ila mimi binafsi sina beef na mtu.
Unaweza ukawaambia vipi wasanii ambao wale wanamzungumzia Mima vibaya?
Mimi nawaambia
Tuiangalie kamera bwana. Bwana, wale wasanii ambao mnamzungumzia Halima Mima vibaya, ana neno lake nataka aliongee.
Mimi kwa wasanii wote ambao wananizungumzia vibaya niwaambie tu shukrani. Lakini wakawa wakijua mimi hawanipunguzii wala hawanizidishii. Kwa sababu nakula ninachotaka mimi, nalala ninapopataka mimi. Sijawahi kuwa na shida nikawapigia simu nikaambia nisaidieni kitu fulani. Kwa hiyo kunizungumzia, lakini pia ni ukubwa. Unajua mtu kama hauna kitu hawezi kuzungumzia. Alafu mimi mtu pia akinizungumzia pembeni ananiogopa.
Okay.
Yaani mtu akitaka kumzungumzia Mima mabaya au akiona Mima akamkosea, je, Mima umefanya kitu fulani, sio uka pembeni kuniongelea vibaya, kunitunga tunga majina ya ajabu. Sio kama sisikii, nawasikia. Ila mimi sio mtu wa kujibu kwa sababu naangalia namjibu nani? Nani kaniongelea? Namjibu nani? Ingekuwa huko wasanii wakubwa labda Gigy Money imetokea kamjibu Mima, mbona chap tu? Na mimi ningetoa shombo, najua ananipeleka wapi?
Mjini.
Ananipeleka mjini. Sasa wewe mpumbavu mmoja, chula mmoja tu ambao maisha yako mwenyewe hayaelewi, unakaa unaongelea mimi vibaya, unaniongelea hivi.
Okay. Mima wewe ni mtoto wa Mbagala, mtoto wa mbali na Mbagala.
Yaani mimi ni mtoto wa Mbagala, nimezaliwa Mbagala. Yaani huo Uswahili wanaoleta wao mimi nao kitambo, tangu shule wanajua ni mimi ni mkorofi.
Naelewa.
Lakini sasa hivi mimi nimekuwa, lakini tuamue leo tuleteane Uswahili sasa. Yaani mimi ugomvi naweza na kuchamba na kupiga na una cha kunifanya.
Angalia kamera umesemaje?
Yaani nakuchamba na kupiga na una cha kunifanya.
Halima Mima kasema wale watu ambao mnamzungumzia.
Huo sasa sio Mima. Ukija kwenye Mima hawezi kukuchamba, hawezi kupigana.
Huo ni nani?
Ila ukimleta Halima Chewa anakupiga, anakuchamba na huna cha kumfanya.
Halima Chewa huyo. Malkia wa Singeli kasema hivyo. Sio maneno yangu, mimi sijakanikuda bure.
Mimi simkudagi mtu.
Okay.
Ila nasikia maneno mengine huwa yananiumiza kwa sababu mimi sio mtu wa kujichanganya sana na waimba singeli wa kike. Nichunguze tu.
Okay.
Utanikuta na kina Elisha labda kina Pacheco hivi, na tena kwa sababu ya kazi mara nyingi huwaga tunakutana. Lakini sio mtu ambaye nitakaa nitazungumzia vibaya. Alafu kitu kingine waelewe. Yaani mtu ukiona kakuzidi kitu fulani kumzungumzia vibaya hicho kupandisha wewe.
Okay.
Ila unaonekana wewe mpumbavu. Si unanielewa?
Ndio.
Kumzungumzia vibaya hicho kufanya wewe uwe kama yeye. Hebu angalia mwenzako anapita wapi, kafanya. Ujue mimi nimetoka mbali, nimepitia magumu mengi ujue.
Ndio, ndio, ndio.
Alafu sasa hivi nije kushusha heshima yangu kwa sababu ya mpumbavu mmoja tu tukaniongelea nini nini nini.
Nikizungumzia wasanii wa Singeli, ni wangapi washabeba tuzo?
Kuna Dula wa kike wa singeli.
Wa kike. Wa Singeli.
Kwa sasa hivi amebaki mmoja. Mwanzo alikuwa na Snura, lakini Snura ameshatubu, kamrudia Mungu. Kwa hiyo masuala hayo. Kwa hiyo kwa msanii wa kike ni mimi tu pekee yangu.
Bwana, wasanii wa Singeli wa kike mnakuwa wapi? Hivi ile tuzo nayo au uongozi umebakia nayo?
Ile tuzo nayo, japokuwa kuna watu wasema ile tuzo uongozi umebaki nayo, lakini mimi naona wanawashawashwa tu kwa waendelee kujikuna.
Unasemaje?
Wanawashwa washwa waendelee kujikuna.
Ile tuzo kuna pesa ambayo mmepata lakini, si ndio?
Sitaki kuliongelea hilo.
Tuleke pembeni. Lakini muhimu heshima umepewa.
Atulieke tu pembeni kama lilivyo. Muhimu mimi nina heshima yangu, basi kwa swala la kupata pesa au kutokupata pesa, mimi sio mtu wa kuzungumzia sana matokeo ya
Yaani kiufupi umeupiga mwingi, manake kuna kitu ambacho umejivunia katika muziki wako.
kuna kitu ambacho nimejivunia katika mziki wangu. Yaani unajua mimi ni msanii wa singeli mkubwa sana. Kuna watu wasanii wakubwa Bongo Flava lakini hawana tuzo ya nyumbani.
Ndio. Kweli. Kweli.
Lakini mimi nina tuzo ya nyumbani.
Kweli, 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 kweli.
Si umenielewa? Yaani sawa sawa leo unaweza ukamweka Mima na Mbosso hapa. Lakini Mima ana tuzo, Mbosso hana. Japo Mbosso ni msanii mkubwa, si unaelewa? Lakini kuna ile heshima tayari mimi ninayo kwenye singeli, kwa hata mtoto mdogo akiniongelea upuuzi naona.
Okay. Ni msanii gani ambao wa Bongo Flava ambaye upo kindakindaki naye sana? Unawasiliana naye sana Bongo Flava?
Wasanii wa Bongo Flava sina ambaye nawasiliana naye sana. Ila kuna baadhi tu mabraza, naweza nikawapigia simu, kaomba ushauri, hivyo tukakutana status.
Kama nani?
Siwezi kuwataja majina lakini kwa sababu nakutana
Hamna. Sasa ujue mtu lazima umpe cheo chake. Yaani hata mmoja tutajie.
sio mmoja, ni wapo wengi tu mablaza, kwa sababu tunakutana kwenye kazi tofauti tofauti.
Okay.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimekutana na mastaa, yani karibu wote.
Na kiufupi kwamba tua za wasanii nyingi sana washazishiriki.
Yaani nyingi sana.
Miezi na miezi.
Ehe, tangu miaka hiyo kwa nishakutana nao. Ndio maana unakuta mimi huwaga sio mtu wa kupanic kujibu kwa sababu nimejifunza yale maisha. Kuna maisha fulani hivi ya ustaa kwamba pesa sijapata lakini najua Ah, jamaa anaishi nao vipi? Mtu akiongelea vibaya uishi naye vipi?
Okay.
Mjinga unampa cheo, ukimjibu nao unakuwa mjinga.
Okay. Ukiambiwa uzungumzie mziki wako wa Singeli, ni changamoto gani ambazo unazipitia? Changamoto.
Kwa sasa hivi mi changamoto yangu labda ni niko mwenyewe, yani sina boss wa kutia mzigo.
Upoe kama wewe.
Yani na fight mwenyewe na brother wangu D, waga tunafanya hivi, tunafanya hivi, tukijipata tunafanya.
Di nani? Di nani?
D Laurent director.
Okay.
Ana waga ananishutiaga sana nyimbo zangu. Kwa hiyo tupo wenyewe, sina tu boss.
Okay.
Kwa hiyo
Mfano sasa mtu anataka bwana Mima, mimi namuogopa sana Mima bwana, amechukua tuzo, nikisema na invest pesa zangu mkono wangu pale ataniambia mahela mengi sana. Unaongelea vipi mtu ambaye anahitaji yani kushirikiana na wewe kuwa kama kuchukua katika lebo yake, management yake?
mtu aje, mimi kuna vipengele vyangu tu ambavyo nitampa. Mimi yani nataka kama kufanya kazi, tufanye kazi kweli, nione yani hapa tumepambana. Labda Mungu tu aja bless kutokana na swala la wakati.
Na upande wa mawasiliano yako kuna private number au kuna namba ya kiongozi ambayo unaweza ukaitoa, namba ya simu au ni ya kwako ambayo unaweza kuitoa, au DM zinahusika?
Namba DM wanakuja wengi, unaweza ukaja DM, lakini pia kwenye Instagram yangu pale utakuta namba, unaweza ukampigia huyo D kakangu. Ampigia ukihitaji mimi unanipata.
Sasa watu wanamuogopa D, wanataka upate wewe.
Wanamuogopa nini?
Wanataka upe bwana Mima na
Mimi siwezi kutaja namba kwa sababu hata DM mwenyewe watu wanakuja wananisumbua kinyama.
okay. Usha kudate na msanii? Usitufiche.
Sikufichi.
Bwana, ili swali hili naomba comment hapo zijae.
Halo.
Usha kudate na msanii?
Sijawahi kudeti na msanii na sijawahi kutamani kudeti na msanii. Labda kama itatokea hapo baadaye, lakini kwa sasa hivi kwa jinsi mimi nilivyo ninavyojifahamu, nikipenda alafu kudeti na msanii, hapana. Ujue kuwa msanii wa kiume ni zaidi, yani unakuwa kama umebeba roho fulani ya paka. Ujue ushakuwa msanii mtoto wa kiume, kuna wadada wanatokea tu wanakupenda tu automatically kisa wewe una jina, yani wao wana pesa, hawataki chochote, wanakutaka wewe tu, si unaelewa?
Okay.
Alafu mimi yani mazingira yangu mazingira fulani ya wivu sana. Mimi najua wewe watakuja 10 katika hukumu huwezi kuwakataa wote.
Kweli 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 kweli.
Ushaona eh? Alafu mimi moyo wangu mdogo sana.
Ukipenda unapenda.
Yaani bora, yani ngoja nisikize.
Unalia. Bwana huyu bwana huyu chizi mapenzi akipenda analia kweli, analia kabisa.
Bora nichiti mpumbavu kuliko kunichiti msanii mwenzangu, kwa sababu kuna vitu nashindwa kuvumilia, kuna drama tu zitatokea, afu kuna mazingira fulani nitakuwa naharibu.
Na wewe kweli kweli kweli. Kweli. Okay, na kitu gani ambacho ukipendi katika mahusiano? Kitu kikubwa sana ambacho ukipendi katika mahusiano.
Kitu ambacho sikipendi kwenye mahusiano ni wivu, yani wivu wa kipumbavu, yani wivu wa kupitiliza.
Sasa wewe mwenyewe una wivu.
Mimi wivu wangu sio wivu wa kipumbavu. Si umenielewa? Yaani wivu wangu wivu wa kwenye mahusiano. Unajua wivu inabidi uwe kidogo, ukizidi inakuwa kero. Kwa mfano wewe vidoboi sasa, wewe ndo vidoboi. Lazima kuna watu watakuwa wanakupigia simu.
Kweli kweli.
Ushaona? Lakini mtu akiona mbona leo hapa kampigia Mima, hapa kampigia antivirus, sijui hapa kampigia nani, hao watakuwa madem zako. Ushaona? Kwa hiyo kuna picha fulani hivi anaitengeneza.
Anajiwekea.
Akiweka tu hivyo tayari mnagombana, amfiki. Lakini kuna mida ikaa akiona simu ya Mima saa 8 za usiku anashtuka. Mima mbona kukupigia simu saa 8 ya usiku? Basi labda iwe dharura au mchongo wa pesa. Lakini eti sio tu saa 8 za usiku eti Mima kapiga na nisalimia vidoboi.
Simu
We!
upo unaua mtu. Upo kwenye mahusiano, usha kushika simu ya mpenzi wako?
Simu ya mpenzi wangu labda ilikuwa zamani. Sasa hivi sina utoto huo. Sishiki yake na yangu ashiki. Yaani hatushikiani simu.
Hamna, usitaki kuniambia, unataka uniambie katoka safari zake kafika kaenda bafuni simu iguse. Ongea kitu cha ukweli.
Naongea kitu cha ukweli. Mimi sasa hivi nipo kwenye mahusiano kidogo, alafu sipo kwenye mahusiano. Huyu ambaye kidogo tupo kwenye yaani si unanielewa, yaani nipo kama sipo, naye mwenyewe anajua upo na mimi tupo kama hatupo.
Kwa nini? Nakuelewa penye lepo.
Si unaelewa? Hatushikiani simu. Hata simu sijui hata password ya simu yake.
Lakini pasi yako naijua.
Hata simu si password yangu haijui, yake sijui. Hajawahi kushika simu yangu kuchezea wala yake si naomba si nichezee. Labda imetokea tu emergency lazima simu yako mara moja. Kwa hiyo ukiachana na hizi sadaka ambazo ndogo ndogo, umemkuta mtu mlemavu umempa 200 300, kuna zile sadaka ambazo mtu labda unapanga unachukua majuzuu niende nikawapa watoto wasome au nigawe vyakula kwa nyumba mbili tatu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo mimi huwaga nafanya hivyo, nachukua labda kutokana na kipato changu, labda nitanunua majuzuu, nitagawa sadaka au labda nitamwita shehe, nitasoma hitma labda kwa baadhi ya ndugu zangu na kwa na yaani kuna vitu fulani ambavyo nafanya najua kwa Mwenyezi Mungu nitajiwekea nafasi fulani.
Nafsi yako. Bwana, tulikuwa na Halima hapa, Mima. Mima. Mima naomba kidogo uwape ladha fulani hivi watu. Afunzeni sasa. Una nyimbo yako mpya?
Ndio.
Inaitwaje?
Inaitwa Maneno.
Manini?
Maneno.
Maneno. Naomba tupe ladha afunzeni watu, naomba muende pale YouTube mkachafue pale. Mkomenti comment majibu yote hapa mkomenti. Naomba tupe kidogo.
Maneno angekuwa mtaji wenzangu mngejenga, maana mnavyonisema wenzangu mnangenga. Hayo maneno angekuwa mihela wenzangu mngejenga, maana mnavyoninanga wenzangu mnangenga. Maneno maneno mnosema nayasikia, msione nipo kimya na wapotezea, na siku nikiwajibu polisi mtakimbilia. Mara sipendezi, mara sijui kuvaa, nimeachwa na mpenzi, ndo maana nimefubanyi, kwani nawahusu nini msoka mkatulia.
Bwana, huo ndo wote kamalizeni YouTube jamani. Msisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa nini na nini. Akaunti yako ya TikTok jina gani?
TikTok natumia Malkia wa Singeli, Instagram Mima Official, YouTube natumia Mima TZ.
Instagram.
He, kuna changamoto fulani nataka niongee. Watu wakiingia YouTube ukiandika Mima, kuna ile akaunti ya mwanzo ambayo ipo na management nyingine sasa hivi.
Okay, naiona hata mimi.
Ehe, kwa watu wengi wakiandika Mima huwaga wanaendaga kula na subscribe. Jamani, akaunti yangu ni Mima TZ, kisha umeandika Mima TZ. Huko ndo utapata nyimbo zangu zote mpya.
Bwana, Mima ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Na wasanii wa Singeli upande wa kike, mi naona Mima ni namba moja. Maana yake kuna propaganda nyingi sana zinaendelea mtandaoni. Kuna wasanii wa sisi, simaanishi kwamba wasanii wa kike hawajui kuimba, hapana, wanaimba vizuri, lakini Malkia ni Malkia. Au naongopa lipi?
Ni kweli kuna utofauti mkubwa kati yangu na wao. Mi pia na uzoefu ni wa muda mrefu. Sio kama wao hawajui kuimba.
Wanajua.
Wanajua kuimba, lakini ukimzungumzia Mima unazungumzia yani mwanamuziki.
Mnyama fulani.
Alafu mimi so singeli tu, muziki wote kiuleta naruka nao. Kingine kikubwa nidhamu.
Okay.
Ndio maana unakuta mimi wasanii wengi wa singeli wananipenda sana kwa sababu ya nidhamu. Yaani unikuti mimi sio mtu wa drama drama, si kebei kebei, sipo hivyo.
Okay.
Nidhamu, alafu yani mimi anajua kuimba, mimi anajua kutunga, yani kucheza sometimes uwaga na dance. Kwa hiyo niko full package yani.
Okay. We Mima ni Simba ni Yanga?
Mimi ni Simba lakini
Kwa nini lakini? Wakati we ni mnyama ni Simba.
nisikilize sasa. Mimi ni shabiki maandazi.
Bwana maharage yani kokote unaenda.
Yaani ushawahi kukuta unampenda mtu afu huna sababu ya kumpenda. Yaani mimi
Kwa maana yake mfano umecheza Simba na Yanga, wewe pale unaangalia atakayoshinda ndo timu yako hiyo hiyo.
hapana, hujanielewa. Mimi napenda yani Simba akifungwa naumia, lakini hapo ukiniambia nikutajie wachezaji wa Simba utakaa ucheke.
Ah. Yaani hiyo anaitwa bendera fata upepo.
Yaani mimi shabiki maandazi ila naipenda tu Simba.
Mchezaji gani wa Simba? Mtajia wachezaji wa Simba watatu.
Wachezaji wa Simba watatu labda ni wataji wa zamani wa zamani kwa sababu nafuatilia zamani.
Basi mmoja sasa hivi, mmoja sasa hivi mmoja.
Kwa zamani zamani wamekaa kichwani. Kuna Mohamed Hussein, Shomari Kapombe,
Kapombe wewe.
pale golini kuna Kamara sijui. Alafu si yule kipa mwingine sijui anaitwa Salim, sijui nani, si unajua. Yaani mimi shabiki maandazi lakini naipenda Simba sana.
Unaipenda sana Simba. Ni kiongozi gani wa sanaa ambao unawasiliana naye sana? Mmoja tu.
Kiongozi wa sanaa? Hapana.
Unamzungumzia vipi Meneja Kandolo?
Meneja Kandolo? Kumzungumzia vipi sijaelewa ni?
Yaani support yake namna gani? Yaani alipokutoa.
Okay.
Mpe maua yake.
Mi huwaga nampa maua mara nyingi tu ukiachana na vineno vineno vidogo vidogo, lakini mi huwaga nampa maua yake mara nyingi tu. Kwa sababu ukizungumzia Mima, Mima ni Kandolo. Si umenielewa?
Ndio.
Yaani Kandolo kamtoa Mima kuanzia stage namba 1. Mima yani kamtoa hapa mpaka kafika hapa. Kwa hiyo Kandolo kwangu mimi ni zaidi ya meneja, ni zaidi ya baba, si nikwambiaje.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye pengine nilikuwa nikipatwa hata na shida tofauti na kwenye sanaa, nikupongeza kumwambia meneja, hapa kuna kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani.
Unajua kwa nini nimekuuliza swali hilo?
Ndio.
Kwa sababu ni watu wengi sana wakitoka kwenye uongozi management wanakuwa wachoro wa fadhila.
Mimi fadhila zake na ujue kwenye kapu la mabaya hayakosi mazuri.
Kweli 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 kweli.
Si umenielewa? Mimi leo na Kandolo hatuna ukaribu, sio meneja wangu. Kuna vitu vingi vimetokea hapa katikati, ila mimi siwezi kukaa ukanikuta namzungumzia Kandolo vibaya.
Vibaya, okay, kweli.
Kwa sababu yeye hajawahi kunizungumzia mimi nini?
Vibaya.
Mimi vibaya. Hata kama kuna vitu vimetokea, yeye kabaki navyo kwenye moyo wake.
Namba yako maana yake bado anayo mpaka sasa hivi.
Mimi sijui.
Status unaona?
Mimi namba zake sina, nilifutaga.
Status unayo namba? Okay.
Na ni kwa sababu
Imetokea sasa meneja Kandolo kakucheki leo hii. Bwana Halima, kuna mchongo hapa chap chap au kuna kiasi fulani unaenda uende.
akinicheki kabla sijaenda nitamuuliza imekuwaje, umekosea namba au ulinizamilia mimi, yani Mima yani.
Sasa si babako mlezi wa muziki wa sanaa yako?
Nitamuuliza. Ni baba yangu mlezi, lakini kuna vitu nimesema Kandolo yani ni zaidi ya baba. Yani ni mtu ambaye mimi nilikuwa na shida tofauti na sanaa, labda nina njaa au na nini, mamangu anaumwa.
Ah, okay.
Kandolo mamangu anaumwa, pesa imepelea na shida, unajua mtu wa hivyo eh?
Anakusupport.
Yani ni mtu fulani ambaye kupa ananisaidia tukitoa sanaa.
Eh bwana, interview yetu imeenda ndefu sana, zaidi ya lisali moja. Wisho Boy Vidi, videoboy.com, babake na Jeni. Nyuma ya kamera nipo na Wakishua Bland hapo. Tunaua zaidi. Bwana, msisahau kumsupport Halima, Mima, Malkia wa Singeli. Ni huyu ni mmoja tu. Wisho Boy Vidi, Vido. Unamzungumzia vipi Vido? Vido Boy unamzungumzia vipi?
Yaani mimi Video Boy ninamjua mimi.
Bwana usimtaje.
Acha nini na huyu? Yaani mimi namjua Video tangu tupo shule. Video alikuwa anaitwa Shinkumi.
Shilingi ngapi?